Hapa kwa haraka haraka, Baba Levo ni mtu mzima. Narejea kauli aliyozungumza Diamond Platnumz. Baba Levo ni mtu mzima, ana familia, watoto na kadhalika. Baba Levo hawezi kujitungia tu yeye mwenyewe. Ni lazima kuna siku alikaa na Diamond Platnumz wakayazungumza, wakataja hadi hizi nyimbo ambazo leo Diamond Platnumz amezimention. Na kwa namna hiyo Baba Levo kama chawa wa Diamond Platnumz akaliweka jambo kifuani. Na wakati huo tukumbuke kwamba Baba Levo naye pia ni mwanamuziki. Kwa hiyo kwa Mbosso ni mwanamuziki mwenzie. Anapoona Mbosso anatamba namna hii, akaona ya nini mimi, kwa nini nisizungumze wananchi wajue? Tulishawahi kukaa na Diamond Platnumz tukazungumzia kuhusiana na nyimbo zake, tukaona siri sinayo, wacha nzungumze.
Siri sinayo
Kwa hiyo mimi ninachokiona alivyoanza kuzungumza Baba Levo, alizungumza jambo la ukweli kabisa, na kudhihirisha hilo tumeona hata leo Diamond Platnumz na yeye amezungumza vitu ambavyo vinarandana na yale yalikuwa kabisa kabisa.
kwenye kumsaidia Mbosso kwenye
Na nadhani kinachomkera Diamond Platnumz ni Baba Levo kuyatangaza. Yawezekana kabisa Diamond alikuwa hana mpango wa kuwatangaza, lakini kwa nini ametangaza? Tunaona kabisa Diamond ameamua kumtangazia ashakumsi matusi. Waswahili wanasema Diamond ameamua kumpaka kinyesi Mbosso. Na kwa namna hiyo tunaona wazi kwamba msanii anapotoka lebo ya Diamond Platnumz, anapotoka WCB, inaonesha ni mara nyingi huwa wanachafuliwa. Hatusiti kusema hivyo kwa sababu kwa Nasibu jinsi alivyo angeweza kunyamaza. Wambea mara ngapi wamemgusa, mara ngapi amesemwa. Mbona haongei lolote? Mbona hajibu? Kwa nini ajibu swala hili? Ana mlengo maalum kabisa wa kumdondosha Mbosso. Though Diamond ni msanii mkubwa sana, huwezi ukamlinganisha na Mbosso. Lakini pia kulikuwa na nafasi ya kukaa kimya. Tumemzoea Nasibu ana moyo wa kupasuka, moyo wa kuachilia vitu. Kwa nini azungumze kuhusiana na Mbosso? Anamdai shilingi milioni 300, alimtungia nyimbo fulani na fulani na fulani, asilimia fulani ya nyimbo.
Lakini kwenye hilo
Lazima tuone lengo lake kumshusha. Kwa sababu gani? Narudia tena, mara ngapi Diamond Platnumz amesemwa? Mara ngapi wambea wamemgusa Diamond Platnumz? Lakini amekuwa mkimya. Kwa nini ile alizungumzie? Tena amelizungumzia kutuambia kwamba alimkopesha milioni 300 na senti zake juu. Imagine, alimtungia nyimbo nyingi kuliko yeye Mbosso ambazo aliwahi kumtungia Diamond. Kwa nini aseme yote haya? Kwa nini aseme kwamba yeye anaambiwa Mbosso ndio anamtungia nyimbo wakati yeye Nasibu ndio anamtungia Mbosso? Yaani haya maneno yote yametoka wapi? Unajua, mtu kama mimi namwamini sana Diamond Platnumz. Naamini akili yake, naamini kipaji chake, alikowatoa vijana wenzake mpaka hapa. Sasa asitu let down. Tunaomba asituaibishe. Tunaomba asituangushe. Yaani ugomvi kupambana na Mbosso, yaani da ni sawa na mama mwenye nyumba ukaja kupambana na mfanyakazi wako wa ndani. Sio sawa. Ni uonevu. Yaani anachokifanya Diamond Platnumz ni kamuonea. Angeweza kunyamaza, kulikuwa kuna umuhimu gani? Na mbaya au la kusikitisha, yote aliyoyaongea ni ya kumdidimiza Mbosso.
nilitaka nikuombe.
Ameshatengeneza vita. Though tuna muda mrefu hatujawahi kumuona Rayvanny na Mbosso akiwa karibu, lakini same time kwa alivyo Nasibu sio tena wa kupambana kwenye magomvi ya aina hii. Yeye anatakiwa kuwa msuluhishi. Tena anaingia kwenye ugomvi wa kusutana, mtoto wa kiume. Shida hii. Ametuangusha. Wanaume hawawi hivyo. Wajua wanaume, mimi ninavyojua tabia zenu ni watu wa kuachilia.
Vinginevyo mnaitana wenyewe, mnaambiana, mnaitana kiume, mnaongea kiume, mnafanya maamuzi kiume. Yeye angetakiwa mpatanishe Baba Levo na Mbosso, nani Rayvanny na Mbosso, na sio kutuwekea taharuki aina hii. Tunamheshimu, ni mwanamuziki namba moja. Hakuna msanii hapa Tanzania aliyepata mafanikio ya muziki zaidi ya Nasibu. Sasa asitupeleke huku bwana. Kweli kabisa, kwa ujuzi nilionao, Nasibu anachomlalamikia Baba Levo ni kutoa siri ambazo wakikaa wanazungumzaga. Zile zilikuwa ni siri wanazozungumza wao wenyewe, na inaonekana Nasibu alikwisha iwekea yamini kwamba kwa nini watu wananiambia Mbosso wananitungia mimi, ipo siku nitasimama nitazungumza. Though kugombana na mdogo wake Mbosso ni mdogo wake kiumri, kimuziki, sio picha nzuri. Mimi labda kwa heshima na taadhima nimuombee radhi Diamond Platnumz kwa kitendo alichokifanya leo. Wajua na yeye ni binadamu, anaweza akakosea. Kiukweli kabisa kwenye hili alipaswa kuwa msuluhishi, alipaswa kuwa mpatanishi. Bado anajitapa kwamba yeye amemtungia Mbosso nyimbo nyingi. Basi alikuwa na uwezo wa kufanya mengi kwa Mbosso, kumuita, kumkalisha chini kama anavyosema kwamba aliwahi kumuonyesha ushahidi akimkanya Baba Levo, basi angemuita tena. Siku zote tunamuona yuko na Baba Levo. Wamesafiri wote, wameenda mpaka Ulaya. Angewaita hata simu tu, mara mbili mara tatu jambo limekwisha. Lakini kwa style kama hii kiukweli wanaleta taharuki.
Na Maimartha, tumezungumza sana hapo.
Na biti mkwara aliyopigwa Baba Levo na Diamond Platnumz sio kitoto. Pametajwa polisi, vimetajwa vibao. Unajua Diamond akisema anakupiga vibao, ina maana atamwambia Onesmo ampige. Sasa pata picha, mabao ya Onesmo yatue kwa Baba Levo. Sio mchezo. Wafike pahala jamani, haya mambo sasa hivi kuanza kuhamasisha mapigano kama hivi sio busara. Ndio maana narudia tena kwa niaba ya mdogo wangu mwanamuziki wetu namba moja Diamond Platnumz, naomba nimuombe msamaha. Asubutu. Vile ndivyo ambavyo yupo Baba Levo. Yaani sio shida zake. Na mimi nampenda. Kumkosa mtu kama Baba Levo kwenye jamii inakuwa ni kazi kidogo. Inakuwa jamii ambayo haitafikia malengo. Unajua hamna kitu kizuri kama kuambiana ukweli. Leo tumeona nini ambacho kinawasibu ndugu zetu. Lakini mwisho wa siku yapo mengi makubwa ambayo watu wanakutana nayo. Haya ni madogo tu waliokutana nayo wao. Kwa hiyo wayamalize.